Ni bahati mbaya mnakulia kipindi ambacho dunia imejaa ubinafsi uliopitiliza. Ya mtu vya kwake mpaka imeathiri yale mambo ambayo zamani walikuwa hata bila kuambiwa unajua tu nikioa vya kwangu ni vya mke wangu, vya kwangu ni vya mume wangu. Ila nyie hata ukiambiwa bado unahitaji maelezo mengi sana ya kina. Nieleze vizuri kwanza. Nielewe kwanza. Sababu mimi nimepambana sana. Yeye alinikuta, no, kwa sababu alinikuta na shamba hili, alinikuta na hiki. Hapana, nielewe kwanza. Mtu ana hela zake, unagundua kumbe mwenzako, nisema swali moja, nadhani Nigeria, huyo bwana alizimia. Alipogundua kwamba nyumba ambayo wamepanga muda mrefu, analipa kodi, kumbe ni ya mke wake. Alizimia. Umeelewa? Yaani baada ya kugundua kwamba kumbe hii nyumba hii mama analipa kodi, kumbe ni ya mke wake, alizimia. Hakuamini. Ambapo walikuwa wanapambana. Kodi ikiisha wanakuja watu wanamtia kashikashi, kumbe inarudi kwa mke wake. Dada amepanga jamaa, njooni mtie kashikashi. Hela vipi? Basi muame. Jamaa anapambana kulipa kodi, kumbe ni ya mke wake. Jamaa alizimia. Yaani hiki ni kipindi cha ni ubinafsi uliokubuhu, ambao ndoa sasa, marriage is against our nature. Marriage, ndoa haitakiwi kabisa ubinafsi. Yaani ubinafsi ndio unaua ndoa. Ubinafsi. Ubinafsi. Vya kwako ni vyako tu, yani ule ubinafsi mchungu kama nini, hela zako, yani uko tayari umpatie mama yako mzazi, kaka zako, ila sio mke wako. Uko tayari hela yako uibiwe, ufungue duka aje mdogo wako akuibie lote, no problem. Ila mkeo achukue 10,000. Hawalali. Hiyo siku hawatalala. Hawezi kulala nyumbani, kaitafute. Kaitafute 10,000 yangu. Kaitafute. Ndio maana watu wamejaa uchungu, sababu mambo ambayo wanawake wana uchungu. Anagundua mume wake ana hela yake wili. Mchungu. Ila mkute amefadhili simu ya Kawe Football Club. Yeye ndio mfadhili wa Kawe Football Club. Buguruni Rangers, yeye ndio manager. Anatoa kombe la mbuzi, mbuzi kanunua yeye. Logwa, logwa umuombe hela ya chakula. Na kwamba jishughulishe. Pambana, sio mzembe. Nakaa nyumbani tu. Nyumbani mlaini kutoa hela, aulize ya nini? Nyumbani unahitaji maelezo mengi. Ukimwambia ni ya wiki limeisha, anakwambia anamfahamu jamaa Mikocheni waga analipea. Anajua namna hiyo kama yako nyumbani atalipea. Ili wiki bado kabisa wiki hili. Bado zima kabisa hili. Nipe nipeke Mikocheni likashonwe. Likashonwe. Hela kucha nini? Kucha kazi gani? Ila anatoa hela kwa wengine kirahisi, kirahisi sana kwa wengine. Kwa mke wake. Ubinafsi. Binafsi. Sababu gani? Haiwezi kuleta ushirika wa vitu kama ndani hamko pamoja. Walikuwa na roho moja, walikuwa na moyo mmoja. Nini kimezaa hiki? Nini baada imekuwaje? Wakawa na vitu vyote shirika, wala hakuna mtu aliyesema hiki ni cha kwangu. Yes. Mimi mke wangu hela zangu aganiombi. Kuna wallet ilikuwa imetuna. Ile ukifika, afu umuulize. Kuna siku moja kidogo nimuulize, nikasikia sauti, acha. Hiyo siku, kwa sababu hiyo hela nilipangia jukumu fulani. Nilipoamka asubuhi kushika wallet, nikasema no, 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 haikuwa hivi. Nikataka nimuulize kama je, itakuwa amechukua hela. Nikasikia sauti, shut up, tulia.